Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakutana leo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa mkutano wa kilele mjini Kiev, wakiwa na ahadi ya vikwazo vipya dhidi ya Urusi, lakini bila ya matumaini ya kuikaribisha haraka Ukraine ndani ya Umoja wa Ulaya. Mkutano wao unafanyika wakati kuna wasiwasi kwamba Moscow inajiandaa na wimbi jipya la mashambulizi nchini Ukraine. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Duru za habari zikiwanukuu maafisa wa Umoja wa Ulaya zinasema mkutano huo wa leo kati ya Rais Zelensky na viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya utagusia masuala muhimu ikiwemo nyongeza msaada wa silaha na fedha kwa Ukraine pamoja na kurahisisha bidhaa za Ukraine kulifikia kwa urahisi soko la Umoja wa Ulaya. Viongozi hao pia watazungumzia njia za kufidia mahitaji ya sasa ya nishati nchini Ukraine inayopatikana kwa shida tangu hujuma za vikosi vya Urusi kuisambaratisha miundombinu ya umeme ya nchi hiyo. Kutakuwa pia na mjadala juu ya vikwazo ziada dhidi ya Urusi na utaratibu wa kuwafikisha mbele ya vyombo vya dola watawala mjini Moscow wanaoshukiwa kwa uhalifu wa kivita. Rais wa Halmashauri Kuu Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen yuko mjini Kiev tangu jana Alhamis alikowasili kwa treni katika safari iliyonuia kuwa ishara ya kuonyesha uungaji mkono kwa taifa hilo linaloelekea kuadhimisha mwaka mmoja tangu uvamizi wa Urusi. Bibi von der Leyen atajiunga na rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Ulaya Charles Michel kwa mkutano wa leo na Rais Zelensky utakaofanyika baada ya mazungumzo ya maafisa waandamizi kutoka pande zote mbili. Ingawa ishara zote zinaonyesha kuwa Umoja wa Ulaya uko tayari kuongeza vikwazo dhidi ya Urusi, taarifa zimedokeza kwamba awamu hiyo mpya haitokidhi mapendekezo yote yaliyotolewa na serikali ya Rais Zelensky. Liko pia swala la ahadi ya Ukraine kujiunga haraka ndani ya Umoja wa Ulaya. Hilo halitokuwemo miongoni mwa ahadi zitakazotolewa na viongozi wa umoja huo utakapokutana na Zelensky mjini Kiev. Swala hilo ni miongoni mwa shauku kubwa alizonazo Rais Zelensky, lakini watawala mjini Brussels wametanabahisha tangu mwanzo kuwa mchakato wa nchi hiyo kwa mwanachama kamili wa Umoja wa Ulaya utachukua muda mrefu. Mkutano huo mjini Kiev unafanyika siku moja baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuapa kuwa atajibu vikali dhidi ya taifa lolote linalotishia usalama wa Urusi. Rais Putin alikuwa akizungumza kwenye kumbukumbu ya miaka 80 tangu jeshi la uliokuwa muungano wa Kisovieti kupata ushindi dhidi ya vikosi vya Ujerumani kwenye mapigano ya kuwania mji wa Stalingrad mashariki mwa Urusi. Alitumia hotuba hiyo pia kuikosoa Ujerumani kwa uamuzi wake wa kuipatia Ukraine vifaru vya kisasa vya chapa Leopard 2. Ameifananisha hatua hiyo kuwa sawa na kitisho kipya kutoka kwa Ujerumani kama ilivyokuwa wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Hotuba hiyo ya Putin ilifuatia tahadhari iliyotolewa na Rais Zelensky aliyesema kwamba Moscow inaimarisha nguvu ya vikosi vyake ili kuanzisha wimbi jipya la mashambulizi nchini Ukraine.